Leo katika Milele Breakfast.
Naam.
Na swali moja tu ningependa kukuuliza.
Naam. Naam.
Jana ilikuwa ni verification inaanza.
Naam.
Are you sure as a team kuwa signatures ambazo mko nazo ni za Wakenya? Mulitembea mukakusanya, zikaandikwa za mtandao na zote ziko sawa?
Asante Jalas na Chris. Sisi tuna imani kwa sababu tulianza hii safari mwaka mmoja uliopita, tukatembea takriban kaunti 39 kuwarai Wakenya kwamba wakati wa kupunguza mizigo imefika, na mchakato wetu tulijaribu kuwarai kuwaonyesha jinsi wakatapo weka sahihi zao katika mchakato wetu wa kupunguza mzigo, basi yule mzigo utapunguka hatimaye. Tuna hakika kwamba zile sahihi milioni 1.4 ambazo tulikabidhi Chebukati na timu yake ni sahihi za wapiga kura, ni sahihi za Wakenya kulingana na mahitaji ya katiba ya Kenya kipengele cha 257, mchakato wa umma, Popular Initiative.
Ni nini ambayo nyinyi mlifanya tofauti na ODM ambapo sasa mnaamini kwamba hii itakuwa sawa?
Kwanza kabisa, Machi mwaka ule mwingine tulienda kwa IEBC kabla tuanze mchakato wa kupunguza mzigo, tukaonyesha nia yetu ya kuanza mwelekeo wa kubadilisha katiba, tukaambia jinsi tutakavyofanya mambo ya kubadilisha katiba, hasa kusanya sahihi, kwa sababu unakumbuka kwamba Okoa Kenya kulikuwa na shida mingi zaidi. Wakatuorodhesha, wakatuambia kwamba shida ambazo zilikuwa na Okoa Kenya hawakufuata ule mfumo ambao walielekezwa na tume ya IEBC. Moja wapo ilikuwa kwamba zile majina lazima ziambatane na walioweka sahihi zao. La pili, zile vitengo vya kupiga kura, hasa zile details. Kama wewe ni mpiga kura wa Nairobi, lazima kuwe na kaunti yako, constituency yako, polling station yako.
Okay.
Unajua hizo vitu zote lazima ziambatane. Kisha jinsi ya kupeleka zile sahihi ambazo mtakuwa umezisanya. Basi sisi tukaorodheshewa, tukawa na mikutano minne, tukaenda tuka design njia mzuri sana ya IT ya kuhakikisha kwamba hizi signatures zinaweza kupatikana kwa njia rahisi na njia kamilifu.
Okay.
Wakathibitisha kwamba mfumo huo ni mfumo halali na inaweza kutumika hasa hata katika uchaguzi. Hao ndio wenyewe walisema. Basi tukaenda kwa wananchi, tukawa tunakusanya sahihi kupitia mtandao na pia kupitia wananchi kwa kuwakutana nao na kuweka vidole physically. Wajua?
Okay.
Basi ukiangalia jinsi tulivyoanza na jinsi Okoa Kenya ilivyoanza, kuna tofauti kubwa.
Ni vitu viwili tofauti. Sasa let us look at the process, yeah?
Tofauti. Naam.
Let us look at the process.
What's the process? What's the process?
Tayari IEBC wamepokea.
Naam.
Wameanza verification.
Naam. What next?
What next?
Asante. Katiba ya Kenya imeorodhesha jinsi ya kurekebisha katiba katika kipengele cha 255, 256, 257.
Okay.
56, 256 inasema kwamba unaweza rekebisha katiba kupitia bunge, lakini kuna vile vitu ambavyo ikiwa mnataka kubadilisha haviwezi enda katika bunge, lazima ziende kwa wananchi. Basi sisi hoja zetu 16 kuu ni vitu ambavyo wananchi lazima watoe sauti yao. Kisha tukaamua kwamba tuende kurekebisha katiba kupitia mfumo wa umma, Popular Initiative. Basi Popular Initiative inahitaji kwamba wale ambao wanapendekeza kubadilisha katiba lazima wapeleke sahihi za wapiga kura milioni.
Ndio kitu ambacho mmefanya.
Tukafanya. Na wanapopeleka sahihi hizi wapeleke pia na hoja, ile bill, kuonyesha kwamba ni vipi na ni wapi wanangependa katiba ibadilishwe.
Okay. Katiba ibadilishwe. Okay.
Naam, ukishapeleka hivyo IEBC wanakagua zile sahihi. Walianza jana, wahakikishe kwamba zile sahihi ni kweli au wale ambao wameidhinisha Ni Wakenya na ni wapiga kura.
Ni Wakenya na wapiga kura.
Lile la muhimu ni walioidhinisha ni Wakenya na wapiga kura, na ni milioni 1.
Na ni wapiga kura. How long will it take?
Basi wametuambia jana itachukua wiki 2.
Wiki 2. Okay.
Basi katiba haijasema wiki 2, lakini wametuambia itachukua wiki 2.
Wao watachukua wiki 2.
Basi baadaye hizi sahihi zitaidhinisha, zitaonyesha kwamba kweli wamepita huo mtihani. La pili, ile hoja inapelekwa katika bunge la kaunti. Katika bunge za kaunti inajadiliwa, kisha lazima ipitishwe na bunge 24.
So county assemblies 24 lazima zipitishe.
County, kisha ikuje na certificate kwa bunge mbili za kitaifa, seneti na bunge la kitaifa. Kisha hapo wapitishe wasipitishe katika bunge la kitaifa, basi linaenda kwa wananchi. Kwa hivyo hamna haja pale za kuzungumza mambo mengi, lakini Wakenya au wabunge wakiwa wanaamini kwamba Kenya tuko na shida mingi hasa za kifedha, basi hoja hili litakapofika pale bungeni, tafadhali wajadili, kisha iende kwa rais aweke sahihi yake. Tusiende kwa referendum, kwa sababu kuna huo pia kipengele, sio lazima tuende kwa referendum. Rais anasema basi punguza mzigo ndio suluhisho.
Do you really have faith kwamba county assemblies 24, right? Do you have faith kwamba hizi county assemblies zitapitisha?
Mimi nina imani kwamba takriban kaunti 40 na zitapitisha kwa sababu za zile sababu tumeweka katika kutaka kupunguza mzigo, na hizi sababu zinaegemea hasa upande wa wananchi, zinaegemea hasa upande wa gavana, zinaegemea hasa upande wa yule mwakilishi wodi.
Okay. Bwana Secretary General.
Kwa hivyo ikiwa hawatapitisha, lakini mimi na imani wataipitisha kwa sababu ni sababu za wananchi.
Okay, nataka tuangalie hizi vipengele ambavyo mmeviweka pale.
Naam, naam,
Mmesema ni 16, sio?
naam. Hoja 16 kuu.
Hoja 16 ambayo mmeweka pale.
Naam.
Tuangalie one by one tujue kama kweli hizi county assemblies zitapitisha.
Jambo la kwanza, sisi tumesema kwamba wabunge wanapigana mle chini na wana wodi, wale ambao wanakilisha wodi, kwa sababu mambo ya development.
Jambo la kwanza. Okay. County assembly MCAs. Kuna mavutano pale.
Tukasema jambo la muhimu ni kutumia kitengo cha wodi kama kitengo cha maendeleo, kwa sababu unapoipa ugatuzi nguvu, lazima pesa ziongezwe na hizo pesa lazima zitunzwe.
Kwa MCAs. Okay.
Tukasema kufanya hivyo, katiba ya Kenya sasa hivi inasema pesa ambazo zinaenda katika county zitakuwa asilimia 15, isiyokuwa chini ya asilimia 15. Sisi tukapendekeza hizi pesa ziongezwe hadi asilimia 35, na basi mwakilishi wodi atakuwa na nafasi nzuri ya kufanya maendeleo katika wodi yake. Tutakuwa tunapima maendeleo kutokana na wodi. Kila wodi kuwe na barabara, stima, maji, soko na liunganishe.
Sasa kazi ya mbunge itakuwa nini hapa?
Kazi ya mbunge itakuwa kufanya kutunga sheria katika bunge la kitaifa.
Kwa hivyo mmewapunguzia pesa.
Naye sisi tukasema kufanya hivyo lazima tutupilie mbali zile constituency 290 zote hazihitajiki. Jambo la pili, tukasema kwamba katika Kenya hii tuko na shida kubwa kati ya seneti na wabunge, kwa sababu wote wanajiona kwamba wako sawa.
Na wabunge.
Nchi zilizostawi kuna ile nyumba la juu na jumba la chini, na jumba la juu mara nyingi ni seneti. Tukasema tunapendekeza tuipe seneti nguvu za veto. Ikiwa jumba la chini National Assembly afanya makosa, basi wana veto. Kwa mfano, tulipokuwa tunazungumzia jambo la VAT Act 2013, uliona jinsi ilivyopitishwa haraka haraka katika bunge. Ingekuwa tuko na bunge la seneti lenye nguvu, wangeveto. La pili, Revenue Allocation Bill number 7 of 2018, jinsi ilivyopitishwa kwa haraka katika bunge, ingekuwa tuko na seneti lenye nguvu za veto, wangechunguza.
Wangesema hii haipiti.
Hawajafanya hivyo.
Vile wabunge wanajua house allowance, pia senate ingevita.
Sasa hivi vile vile sasa hivi tunavyozungumza, kuna ile mswada ya ugavi wa pesa za county wameenda katika mediation kwa sababu wanajiona wako sawa.
Okay.
Ingekuwa tuko na seneti lenye nguvu za veto, basi ikitoka katika jumba la National Assembly kinakuja kwa seneti, basi linachunguzwa. Inamaanisha kwamba wale ambao watajipata katika seneti lazima wawe waangalifu, wawe viongozi ambao wako na imani, viongozi ambao wako na mahitaji ya Wakenya mbele.
Bwana Secretary General, kidogo ni kukomesha wakati ambapo nasonga mbele.
Naam, naam,
Whatever hizo mswada kama mbili ambazo umetupa hivi sasa,
naam.
Zinakaa kana kwamba zinapiga vita bunge, National Assembly, sio?
Sio.
Let me just give my point of view.
Naam.
Now, at the end of the day umesema pia bado hii mswada lazima ipite bunge. Do you really think, jamaa?
Chris, mimi nataka kukuelezea wabunge wa Kenya, kama kuna taasisi ya serikali ambazo zinafaa hata tutupilie mbali zaidi ni bunge la Kenya.
Okay. Hey.
Kwa sababu hawa ndio wameleta shida. Ukianzia budget leo ukisoma katika headlines kuna kitu wanasema smoothing the process, wanasema kulainisha ile njia.
Okay.
Wale makomiti wakikija pale mbele wameleta budget, wanambia moja, ili tupitishe hii lazima ufanye hivi. Hao watu ni wanafiki, ni wezi. Na ndio maana tukasema ikiwa tunataka
Kuna mheshimiwa hapa.
wabunge ambao wanapenda Kenya hii, lazima tuhakikishe turekebishe ile kipengele cha 6, chapter 6, ili tuwe na wale watu ambao wanaweza kushughulikia Wakenya.
Okay.
Lakini la muhimu, unauliza swali nzuri.
Okay. Okay.
Sisi hatupigi vita wabunge.
Umesema hao ni wezi.
Na ningependa pia kuambia wale wabunge ambao wako bungeni sasa hivi, kuna takriban 70 ambao waliidhinisha punguza mzigo.
Oh.
Sitawataja, lakini 70 waliidhinisha.
Wamesema sawa.
Waliidhinisha wakasema leta. Lakini katika mchakato wa punguza mzigo na ile mfumo ambao punguza mzigo unafuata, ikiwa itafika katika bunge, wapitishe wasipitishe, basi Wakenya ndio wanaamua. Nguvu za huru za Kenya ziko katika mikononi mwa Wakenya, sovereignty katika kipengele cha 1. Na ndio maana mimi sina shaka, kwa sababu nyinyi mna nguvu.
Lakini sisi Wakenya hatuna nguvu ndugu yangu SG, kwa sababu walijiongezea house allowance, sisi tukakubali hatuna nguvu.
Wakenya mlikubali kwa nini?
Sisi tutafanyaje?
Katika kipengele cha 119 inasema kwamba Mkenya yote ana ile uhuru wa kupetition.
Tutafanyaje? Washajipatia pesa tayari.
Mbona wewe hakuenda kupetition? Una nguvu. Wakenya lazima wajue kwamba wanapofanyiwa mabaya wana nguvu za kikatiba. Tukiendelea katika zile hoja, kuna hoja sio nzuri sana.
Okay.
Tukasema
Ya tatu hii sasa.
Tatu.
ya tatu, jinsia ya kina mama, hasa sio jinsia ya kina mama peke yake, ile kutokuwa na usawa wa kijinsia katika bunge.
Bunge,
Umejua serikali imejaribu karibu mara 4 kuhakikisha kwamba katika bunge la Kenya kuna ile jinsia, sheria ya kijinsia imegonga mwamba mara 4.
Na imegonga mwamba mara 4.
Kwa sababu umejua kwa sababu gani? Katika katiba ya Kenya imesema kwamba wale ambao watateuliwa, watachaguliwa, hawatakuwa thuluthi mbili wao hawatakuwa wa jinsia moja.
Okay.
Lakini haiwezekani kwa sababu siasa za Kenya bado zinaendeshwa kwa msingi ya kikabila, msingi ya kijinsia. Lakini ikiwa tutaweka hoja hii katika katiba na tuseme kwamba basi kila eneo bunge ambao sasa tutaita sisi county itamchagua mwanamke moja, mwanamume moja kwenda katika bunge la kitaifa, inamaanisha watakuwa sawa pale. Halafu katika ile hoja tukasema kwamba kuna wale makabila ndogo ndogo na wale ambao tunaita marginalized youths pia wamteue mtu mmoja wa kike, mtu mmoja wa kiume. Basi takriban 100 wabunge watakuwa katika bunge la kitaifa. Tumepunguza idadi hiyo kutoka 416 hadi 100. Hadi 147.
Kwa hivyo at the end of the day pia tunapunguza numbers ya wajumbe wa bunge wote wanapunguza.
Kwa sababu gharama ya maisha imepanda, gharama ya serikali imepanda. Rais Muigai Kenyatta mwenyewe alisema kutekeleza katiba hii imekuwa ni gharama kwetu. Angalia jinsi Kenya inavyoomba msaada. World Bank juzi 75 billion, Eurobond 300 and what billion.
Wametupa.
Kwa hivyo inamaanisha hawawezi kuistahimili.
Okay.
Lazima tujiangalie, tuseme kwamba ikiwa tunataka kuweka nchi mbele, tunataka kuweka miradi, lazima tuangalie idadi ya wafanyikazi wa umma wako wengi, na hasa tunaanza na bunge wanapotunga sheria. Hao wabunge wengi wao hata hawajijui. Mimi niko na marafiki wengi mle ndani, wengi zaidi hawajijui, hawajuani, kwa sababu wanakaa
Wako wengi sana.
Wako wengi.
pale, mwingine ako nyuma yako, oh, kumbe pia ni mbunge, oh, wajua. Lakini la muhimu, lazima tupe wananchi maendeleo. Kuna haja gani kulipa watu mishahara makubwa na wafanyikazi wanalipwa kidogo, na wale walala hoi ambao tunaita wala nyasi kama sisi, mimi na wewe na Jalas, hamna kitu. Ukiendesha gari yako umepata puncture kwa sababu barabara mbovu.
Mbovu.
Kwa nini barabara mbovu?
Mheshimiwa analipa pesa mingi, hizo pesa zinaenda kwa mfuko yake, hakuna pesa ya maendeleo.
Okay, tukimalizia malizia nataka tuzungumzie. Tulikuwa tunazungumzia miswada, ushatueleza kama nne hivi. Nataka utuambie like the two most important mswada pale.
Zile kuu zaidi, kutumia kitengo cha wodi kama kitengo cha maendeleo.
Zile kuu zaidi.
Ugatuzi imekuja nzuri, lakini pesa zinafika kwa gavana. Gavana anaamua kwamba hizi miradi za kaunti nitazipeleka wapi. Itakuwa ni sheria kwamba kila wodi lazima itumike kama kitengo cha maendeleo, na ndio maana nikasema katika kila wodi lazima tuone kuna maji, kuna mashule, kuna hospitali, kuna barabara, kuna stima na kadhalika. Hiyo ndio tunasema usawa wa kila mtu. Kuna wengine wamekuja kutuambia inclusivity. Inclusivity kitu gani? Hiyo ni lie. Inclusivity lie, kwa sababu wewe ukileta viongozi wa kikabila wakaja pale katika executive, tuko na takriban Wakenya milioni 46. Wewe unatuambia kwamba utaleta viongozi milioni 46. Kwa hivyo lile la muhimu na ambalo litafanya kazi ni kutumia kitengo cha wodi. Ndio maana kila mtu atajihisi kwamba mimi nimewakilishwa.
I mean, okay.
Jambo la pili ambalo ni muhimu zaidi, lazima tuangalie wage bill, gharama ya matumizi ya umma, ya mishahara, kwa sababu tunaambiwa sasa hivi hata yule mtoto ambaye hajazaliwa anadaiwa shilingi mia moja na I mean, 140,000.
Ya mishahara. Mishahara ni
Kwa nini? Kwa sababu Kenya imekuwa katika kitengo cha ambacho hawawezi kujistahimili, lazima waboro.
So tunapunguza hii wage bill vipi?
Lazima wage bill tupunguze. Tutapunguza wage bill kwa sababu tupunguze idadi ya wale waliochaguliwa, tupunguze mishahara yao, tupunguze zile maeneo bunge ili tuwe na mzigo nyepesi.
Mswada umesema maeneo bunge hivi sasa zipunguzwe to how many?
Maeneo bunge zipunguzwe, zitupuliwe mbali. Zitupuliwe mbali. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya mbunge ni kutunga sheria, kuwakilisha na kuangalia shughuli za serikali, oversight.
Okay.
Lakini ukiangalia kuna wale wanafanya hiyo kazi. MC anafanya hiyo kazi katika county, woman rep anafanya hiyo kazi katika county, mbunge anafanya hiyo kazi katika county, seneta anafanya hiyo kazi katika county.
Okay.
Kwa nini tuwe na watu tano ambao wanafanya kazi moja? Haiwezekani. Lazima sasa hawa ambao wanafanya hii kazi tuangalie ni nani anafaa na wapi. Tukasema badala ya kuwa, kwa sababu watu wote wako na kaunti yao, badala ya kuwa na hao watu wote 200 kutoka eneo bunge 290, basi kila kaunti
Ikuwe eneo bunge.
ikiwa na wabunge wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume, basi tutupilie pia mbali wale ambao wanasema ni nomination. Nomination kwa nini? Wewe umekuwa nominated, kazi yako ni nini?
Hey.
Umekuwa nominated. Wale ambao watakuwa nominated lazima wawe tu wale wanawakilisha kikundi fulani, SIG, Special Interest Group. Wale wadogo zaidi, kabila ndogo zaidi, youths na
Okay.
Wamama?
wamama. Lakini wamama tayari tushawaleta pale. Kwa hivyo wale marginalized peke yake.
Wow.
La mwisho ambalo la muhimu pia zaidi, watu wamesema kwamba uliniuliza tulipoingia, naibu gavana.
We've been having a discussion with Jalango. Nazungumzia kuhusu deputy governor.
Naibu gavana kazi yake ni nini? Wacha nikuulize. Nairobi hii tumekuwa na naibu gavana?
Hapana.
Hatuna, hatujakuwa naye.
Hayupo.
West Pokot tuko na naibu gavana.
Hayupo.
Na kazi inaendelea ama iendelee?
Ako Amerika. Ako anapiga kazi Amerika.
Basi tukasema kwamba gavana anapochaguliwa, basi huyu gavana kati ya mawaziri wake amteue mmoja wao awe naibu wake. Utapunguza gharama ya maisha, kwa sababu wale wako naam, ako na portfolio naye pia na gavana.
So ni atakuwa cabinet county executive, alafu pia ni deputy governor.
Na ikiwa cheo hicho kitabaki wazi kwa njia moja au nyingine, basi watamchagua mwingine kati ya wale, wajua, kwa sababu gavana naibu wa gavana analipo pesa mingi, ako na magari ya serikali.